For the public consumption. Gen Man is here.
Ni muda mrefu tayari umekwisha kupita tangu tufahamu ni nyimbo gani ambazo zinaongoza kwa kuwa na idadi kubwa sana ya views kiulimwengu upande duka moja la kimuziki la YouTube, na tangu mwanzo tulikuwa tunafahamu ya kwamba Baby Shark Dance, single ya Pinkfong Baby Shark, ndio ambayo inashika nafasi ya kwanza. Sasa hapa hii ni top 5 ya nyimbo ambazo zinaongoza kwa kuwa na idadi kubwa sana watazamaji, yani most watched YouTube videos of all time. Sasa kwenye top 5 hii, single ya See You Again ya Wiz Khalifa, hii ilitoka mwaka 2015 mpaka sasa ina views bilioni 6.2. Single ambayo imeshika nafasi ya 4 ni Best Song, hii ni ya Coco Melon, ilitoka mwaka 2018, ina views bilioni 6.7. Single ambayo imeshika nafasi ya tatu ni John John Yes Papa, hii ni ya Low Kids, ilitoka mwaka 2016, hii ina watazamaji bilioni 6.9. Single ambayo imeshika nafasi ya pili ni Despacito ya Luis Fonsi pamoja na Daddy Yankee, hii ilitoka mwaka 2017 mpaka sasa ina views bilioni 8.4. Na single ambayo imeshika nafasi ya kwanza ni ile ya Baby Shark Dance ya Pinkfong Baby Shark, hii ilitoka mwaka 2016 na mpaka sasa ina views bilioni 14.5. Ukitazama interval kati ya single inayoshika nafasi ya kwanza na ya pili ni kubwa sana, views bilioni 14.5, ya pili ni views bilioni 8.4. Lakini ukitazama nyimbo tatu ambazo zinaongoza kwa kuwa na idadi kubwa sana ya watazamaji, Bad Song, John John Yes Papa pamoja na Baby Shark Dance, hizi ni kazi ambazo ni mahususi kwa ajili ya watoto, hasa kwenye zile cartoons, lakini ndio hivyo zimeweza kuwa na idadi kubwa sana ya watazamaji mpaka kuingia kwenye top 5, huku nyimbo za wasanii ambao ni familia kama Wiz Khalifa na See You Again tunaifahamu, na pamoja na Despacito ndizo nyimbo mbili pekee ambazo zipo kwenye hii listi. Haya ni mabadiliko ya numbers, hasa ukikompea na miaka ya nyuma, idadi ya views kupitia kazi hizi, lakini bado zinazidi kukimbiza. Hii hapa ni SNS Management.
Get in the know, come on and get